Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Priscilla Placis ameweza kuposti hapa picha yeye akiwa na Jux kwenye akaunti yake ya Instagram. Hizi picha jana Jux aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram Jux, lakini Priscilla yeye mpaka sasa hivi hajaposti, bali kaposti kwenye Insta story hizi picha akiwa na Jux. Alafu hapa kitu ambacho Priscilla akakifanya, ameweka tu hapa kiemoji cha love na kufuri, yaani kwamba yeye pamoja na Jux ndo daima na milele, yaani ndo kila ambacho jana pia Priscilla aliweza kukisema kwenye akaunti ya Jux kwamba yeye na Watanzania walio wengi wakamshambulia kwamba bwana we tulia, sijui nini nini, hata wenzako alisema hivyo, lakini Priscilla alisema yeye pamoja na Jux ndo forever daima atakuwa naye. Unaona bwana, aliandika forever mine kwamba siku zote atakuwa na Jux, siku zote atakuwa na Jux. Ndio maana sasa Priscilla akaposti picha akiwa na Jux kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, alafu na kuweka kiemoji cha love na kufuri kwamba bwana upendo wake umefungiwa hapo kwenye moyo wa Jux. Upendo wake upo kwa Jux. Manake mwanaume yoyote ambaye kwa sasa anamtaka Priscilla hawezi kumpata kwa sababu moyo wake upo kwa Jux. Anakwambia kwamba maisha yake ameyakabidhi kwa Jux. Ameweka emoji ya love na kufuli, manake maisha yake ameyakabidhi kwa Jux. Lakini pia Priscilla hakukomea hapo, amekuja tena kuposti hapa picha akiwa na Jux. Jux alikuwa kama anampiga fulani hivi picha. Priscilla ameposti hiyo pia kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Na hii ni kuonesha kwamba kiukweli anampenda sana Jux. Anampenda sana Jux na ameamua kwa moyo wake wote kuwa na Juma Jux. Kitu kizuri by the way, japo watu wengi wanaponda na nini, lakini kama yeye tayari kaamua, manake kama yeye kaamua, manake ni kwamba nyie wengine hata kama muongee manini, yeye bado si kitu. Yeye si kitu. Yale maneno yenu manake hayamuumizi wala kumkatisha moyo Jux. Taendelea kumpenda huyu mdada. Mdada pia na yeye hakatishwi na maneno ya watu tamaa, eti oh bwana sijui ni nini ni mbaya sijui ni nini afikie maex. Yeye anachoangalia ni moyo wake umependa, basi full stop. Nataka hapa niwapitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu. Hapa akaja akasema jitahidi upate mtoto, umri unaenda mzee. Huyu akaja akasema kwamba atapata wakati wa Bwana. Huyu akaja akasema kwamba akuzalie sasa Bwana Juma Jux. Umri unaenda hivyo cho. Alafu nimeshazoea Juma Lokole. So hapa watu wanavyoandika Juma, nataka nipitilize Juma Lokole, kumbe ni Juma Jux. Kwa sababu kwamba haya tupe nyimbo mzee baba. Yakaja akasema bingwa kabisa. Yakaja akasema kwamba bingwa. Yakaja akasema kwamba utoaji umezingatiwa. Huyu akaja akasema Jux si uoe sasa. Unachofeli ni nini kakaangu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kaka, huyu hatuachi na tunahakikisha anatuletea mtoto wa kiume. Yakaja akasema mambo yasiwe mengi mzee. Huyu akaja akasema mapenzi tu kuzaa kaa. Huyu akaja akasema kwamba I love this. Kwa sababu kwamba picha tu mimba kwa sababu kwamba Juma anapenda Black Beauty. Huyu akaja akasema pia kwamba oya. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kaka. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba tumuimbie basi kaka. Huyu akaja akasema kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu hawa, ngoja niwaambie, si mo. Huyu akaja akasema kwamba ila demu ana sura mbovu huyo. Huyu akaja akasema nasikia jogoo apandi mtungi, eti ni kweli Juma Jux? Huyu akaja akasema tangu nianze kunyanduliwa sijawahi kufikishwa kileleni jamani. Wanaume wa siku hizi bwana hawajui kabisa kupeleka moto jamani. Yakaja akasema Juma Jux kwenye 1 na 2. Yakaja akasema du, mbona ghafla sana. Anyway, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema bora Karen alikuwa mzuri aisee.
Kwa sababu kwamba hii picha tunaomba mkopo bank, tunaombea mkopo Benki ya Dunia. Akaja akasema hapo kweli umechoka maana haka umejiokotea tu mwaya. Akaja akasema kwamba kwa kupiga picha nzuri na zakapo huaga hujambo mzee. Akaja akasema hizo ndo nywele original eti jamani. Akaja akasema fanya uoe sasa Juma Lokole, demu akicheka kwamba demu akicheka you like ng'ombe. Huyu akaja akasema pia kwamba marry then. Huyu akaja akasema kaka, si ungesubiri mechi ya Yanga ishe. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hawa wadada huwaga wanakuwa huwa wanakuaga nao mawasiliano muda maana wanakuja kwa wasanii kama nguo, au ndo nitafute pesa niache makasiriko. Huyu akaja akasema bora umejijibu mwenyewe, tafuta pesa uache makasiriko. So huyu hapa anauliza kwamba hivi hawa wadada pamoja na wasanii wa kiume wanakuaga na mawasiliano muda au vipi? Huyu akaja akasema kwamba Juma una heka heka sana isee. Sasa hapo ndo tunapata majibu kati yako na Vanessa nani mtulivu. Akaja akasema Mange Kimambi kwisha. Huyu akaja akasema haka itakuwa umetafutiwa na Simba la Masimba. Akaja akasema halafu kuna wewe kila siku unapostiwa vidore tu. Huyu akaja akasema kwamba our in-law. Huyu akaja akasema kamechangamka kawifi. Huyu akaja akasema mbona ka kawaida sana haka kademu. Huyu akaja akasema kwamba hii ndio picha nimeona tokea huu mwaka umeanza, nyingine zote ni passport. Akaja akasema unyama sana kwa sababu kwamba kura brother tafuna. Akaja akasema Jux Jux umetisha sana mzee. Akaja akasema pia kwamba mtu wa maana kabisa kwa sababu kwamba wifi wa moto. Akaja akasema pia kwamba hivi kwa nini kwatumia video zangu wanaume jamani?
Put a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.